Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa ambalo lina wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi, huku likiwa linakabiliwa na changamoto ya msongamano mkubwa unaosababishwa na barabara kufurika wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu machinga. Ni juma moja tangu kuchaguliwa kwa viongozi wapya wakiongozwa na mwenyekiti mpya Severin Mushi ambaye alipata kura zaidi ya 200 na kuwapita wapinzani wake wawili akiwemo mwenyekiti aliyemaliza muda wake. Wamejitokeza na kushukuru wafanyabiashara na kuweka hadharani mikakati yao.
Kumekuwepo na wafanyabiashara, lakini wamekuwepo pande zote za barabara, lakini na katikati ya barabara vile vile. Walau kwa hatua za dharura zifunguke, ama katikati au upande mmoja zifunguke ili ziwe zinafanya kazi. Wakati huo serikali inaangalia namna bora ya kufungua barabara zote za Kariakoo. Linapotokea majanga, basi imekuwa ni shida kufika eneo la tukio kwa sababu ya barabara.
Ndugu zetu machinga wakapangwe kwenye maeneo sahihi ili hawa wafanyabiashara walipa kodi waachie uhuru wa kufanya biashara na kuweza kulipa kodi zinazostahili.
Kipaumbele kimojawapo cha uongozi mpya ni kushughulikia suala la wafanyabiashara wa kigeni ambao wanalalamikiwa kwa kuuza bidhaa zao kwa bei ya chini kuliko wazawa.
Wageni wamekuwepo kwenye sekta zote, kuanzia simu, kwenye viatu, kwenye vyombo, kwenye madela. Wanakuwa wanaleta na wanafungua maduka ambayo yanafanana na ya kwetu. Kwa wanapoleta hapa wanauza bei rahisi sana ambayo sisi hatuwezi kuuza. Ukiuza bei hiyo wanauza lazima ufilisike.
Kama wafanyabiashara tunatarajia serikali itaingilia, hawa watu watolewe waende kwenye viwanda kama walivyoelezea kwenye sera ya uwekezaji kwamba tutakuja kuwekeza kwenye kiwanda, lakini tunakuta wako Kariakoo wamefungua maduka, wengine wanasukuma mikokoteni, wengine wanachoma mahindi.
Wajumbe na wafanyabiashara wa Kariakoo wameonyesha furaha yao kwa kupata uongozi mpya na wana imani utawavusha.
Uongozi mpya uliokuja umekuja na falsafa zake, umekuja na ajenda zake, na nikiangalia ajenda tunazoenda nazo zinakwenda kuwavusha wafanyabiashara. Hakika wafanyabiashara wamemchagua kiongozi ambaye anajua atawavusha.
Nia kubwa na aim kubwa wa viongozi wa sasa ni kushirikiana na serikali na wafanyabiashara kwa ajili ya kuseto yale matatizo ya wafanyabiashara kwa amani, kwa nia ya kujenga.
Yale ambayo tuliyafanya mazuri katika uongozi uliopita tuende nayo, yale madhaifu, mapungufu tuyawache, ili twende na dira mpya ya wafanyabiashara na shauku kubwa ambayo wanayo.
Suala la miundombinu nalo halikusahaulika.
Ile mvua ikinyesha umu moto kunakuwa kuna maji nini, kwa mpaka hadi kiongozi aje afike ni kazi.
Kama ambavyo wameniamini wakanipa kura nyingi, ahadi yangu ni kuwafikia kila wakati. Kama leo tumewaita wote hapa na viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo zimetuzunguka. Na nilisema tutashirikiana na watu wote kuhakikisha Kariakoo yetu inakuwa salama.
Uongozi huu mpya ambao umeanza kazi rasmi kwa ajili ya kusimamia wafanyabiashara wa soko la Kariakoo na jumuiya nzima kwa ujumla watakaa madarakani kwa takribani miaka 3 kabla ya uchaguzi mwingine kufanyika. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.